Ya kiitifaki personal jurisdiction, lazima nchi lalamikio lazima iwe mwanachama itifaki. Ya pili, mamlaka ya kijiografia iwepo, lazima mwenendo huo uendane katika nchi lalamikiwa. Zimeelezwa bayana katika shauri hili ambayo umeeleza wazi katika wavuti wake kuhusiana na maamuzi. Kwa hiyo imeelezwa bayana kwamba naweza nikanukuu kwamba mahakama inaweza ikajikita tu nchi ambazo zimeridhia itifaki na ambazo zimetoa tamko kwa mujibu wa ibara ya 34 ibara ya 6 kuhusiana na wananchi wake binafsi au taasisi ya kiserikali zinaweza kaenda kufungua shauri. Kwa hiyo uvunjaji haki wa haki za binadamu lazima ziwepo, na hizo tuhuma lazima zitokee katika nchi husika baada ya kuridhia itifaki hiyo, na hizo tuhuma lazima ziende katika nchi husika ambazo limeridhia itifaki, ama isipokuwa hizo huo ufafanuzi umekuwa wa muda mrefu. Hata hivyo, mahakama inapowasilisha kuhusiana na mwenendo na inayohusiana na kufungua shauri hili, mahakama imeeleza kwamba mamlaka ya kijiografia yanahitaji kuhusika katika nchi ambayo inalalamikiwa, nchi husika, na mwisho wa kunukuu. Na hakuna yeyote ambayo yameelezwa hapa. Kwa hiyo nchi anayelalamika imeeleza kwamba nchi ya Rwanda, kwamba tuhuma hizi zimetokea katika Rwanda, na kama ndio mtazamo huu unakubalika, kwa hiyo wamesema kwamba itaweza kwamba mfumo mzima wa kutoa haki unakuwa tokea mwanzoni ab initio. Kwa hiyo kwa mazingira, kwa namna gani inawezekana hili swala? Hata hivyo, katika kila mashauri ambayo yametolewa mbele ya mahakama hii, mashauri haya yameelezwa katika shauri ambayo imetoka katika nchi husika. Hii ilijaeleza kwamba ni hamtoi haki kimsingi. Kwa maana hiyo ni mfumo ambao unafanya kazi katika utoaji wa haki za kiraia. Najua mlalamikaji anatafuta njia ambazo sio sahihi ili kuleta madai ambayo sio ya msingi, ambayo hayana mashiko mbele ya mahakama hii. Kwa hiyo ni dhana yao hii kuhusiana mamlaka ya kijiografia inawezekana kabisa ikabadilisha mtazamo wa mfumo wa mahakama ya Kiafrika. Na hii imetokea hasan kwa sababu madai yao inataka kwamba ni madai nje ya mamlaka ya kijiografia kama mashauri.
ICJ iliweza kujadili na kuweza kuliangalia takwa hili la uhitaji la mgogoro katika shauri iko na husiana shauri la mkataba wa kimataifa kuweza kuondoa aina zote za ubaguzi wa rangi kati ya Georgia na Russia Federation. Na katika shauri hili mahakama iliweza kwenda kwa kina kuweza kuangalia, je, nchi zote hizo mbili zilihusika katika mgogoro kuhusiana na shauri hilo wakati ambapo shauri ilikuwa likifunguliwa. Hiyo ilikuwa ni shauri ya uhusiano na ubaguzi wa rangi. Kuhusiana na mkataba kuhusiana dhidi ya mateso, ICJ inarejelea kwamba mamlaka yake inajikita kuhusiana na mgogoro wakati ambapo shauri linafunguliwa. Hiyo ilikuwa ni shauri kati ya Belgium pamoja na Senegal kuhusiana na uwajibikaji kuhusiana na kuwarejesha watu makwao. Katika mashauri yanayohusiana nchi, pasipo shaka linahusiana na haki za binadamu, lakini pia ni mfano wa madhara ya kisheria unapopeleka shauri wakati huo kusipokuwa na mgogoro. ICJ sio tu iliangalia kwamba je, mgogoro ulikuwepo kati ya pande mbili kuhusiana na mkataba dhidi ya utesaji, ilienda zaidi na kuweza kuangalia, je, mgogoro ulikwenda kuvunja haki, sheria za haki za binadamu? Msimamo wa pamoja katika shauri ulionekana ya kwamba wakati huo kulikuwa na mgogoro unaohusiana na mkataba dhidi ya mateso, na kwa sababu hiyo ukakuta ya kwamba inayo mamlaka ya kushughulika na shauri hilo. Na majaji walio wengi walisema ya kwamba hapakuwa na mgogoro kati ya nchi hizo inayohusiana na ukiukwaji wa haki za kimataifa za haki za binadamu, sheria za kimataifa za binadamu, na hivyo mahakama haikuwa na mamlaka ya kushughulika na malalamiko ya Belgium katika muktadha huo. Na mleta maombi aliweza kuzingatia kwamba ICJ pia aliona takwa la kuwepo na mgogoro kuhusiana na mashauri mbalimbali yaliyoletwa katika mashauri mbalimbali ambayo yote yanarejelewa. Kwa mfano, shauri kati ya Afrika ya Kusini na Israeli kuhusiana na shauri la mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza, shauri kati ya Ukraine na Russia kuhusiana na mauaji ya kimbari, kuhusiana na mikataba ya kimataifa dhidi ya mauaji ya kimbari, shauri kati ya Gambia na Myanmar kuhusiana na shauri juu ya uzuiaji na adhabu kuhusiana na mauaji ya kimbari. Masuala yote, mashauri yote haya katika kuhusiana na shauri kuhusiana na mashauri ya haki za binadamu. Hoja ya mwisho hapa ni kwamba DRC inatambua ya kwamba takwa hili la uwepo wa mgogoro linatumika pia katika michakato ya kisheria za haki za binadamu. Sio tu katika hili, hata katika mashauri mbalimbali, pia hata katika uzoefu wa DRC kuhusiana kwamba imekuwa pia ikihusishwa na mahusiano na masuala yanayohusiana na haki za binadamu. Katika shauri kati ya pande zote mbili ambayo imeletwa sasa mbele ya mahakama hii, DRC and Rwanda, ICJ ilitumia matakwa haya kwa matakwa malalamiko kwa na DRC kuhusiana na mkataba kuhusiana na ubaguzi na kuhusiana na haki za wanawake. Hili ni shauri linalohusiana na shughuli ambazo zilikuwa zikifanyika katika Jamhuri ya Kongo, ambapo ni ombi jipya ambao lakini la mwaka 2006 ambao ilionekana kwamba haikuwa inakosa mamlaka ya kisheria. Mheshimiwa Makamu Rais na wajumbe majaji tunaiomba mahakama kuweza kutupilia mbali shauri hili kwa sababu kwamba haliendani katika shauri. Takwa hili linatokana na itifaki ibara ya 3(1) ya itifaki, ambapo nchi mlalamikaji pia ameridhia, lakini pia mgogoro ambao unaokuwepo wakati shauri linafunguliwa wepo. Kwa hiyo mahakama inaomba izingatie mipaka yake kama imeainishwa katika itifaki. Na zaidi ya hapo, hakuna sababu kwamba kwa nini mahakama iweze kutochana na uzoefu wa mahakama nyingine za kimataifa kama ICJ, ambapo nyaraka zake za kimamlaka zinarejelea kuhusiana na uwasilishaji wa mgogoro. Sababu ya pili kuweza kukataa ombi hili ni kwamba kwa sababu si sahihi kusema ya kwamba takwa hili linajikita katika uundaji. Kama ilivyoonyeshwa kwamba ICJ katika maeneo mbalimbali Mahakama, swala la mahakama kuweza kuthibitisha mgogoro ni swala halisi, sio swala la kuunda. Hakuna mfumo wa kupelekea. Kinachotakiwa ni kwamba ni kuchunguza kwamba hali halisi kati ya nchi mbili husika. Sababu ya tatu kuweza kutupilia mbali hoja kwamba hakuna takwa la kuwepo na mgogoro ni kwamba mleta maombi anachanganya kuhusiana na uwasilishaji kwenye kamisheni ya haki za binadamu na kuhusiana na matakwa ya mahakama hii. Wanasisitiza kwamba nchi inayo uwezo wa kuweza kuwasilisha mawasiliano moja kwa moja kwenye kamisheni dhidi ya nchi nyingine pasipo kuleta shauri mbele ya nchi ambayo inalalamikiwa. Kisha wanasema ya kwamba inatakiwa pia iwezekane kwamba mbele ya mahakama kwamba DRC wanasema pendekezo hili wanaolisema, na ninaomba ninukuu majibu yao, imechanganya ibara ya 47, 48 na 49 ya mkataba.